Ni ndefu kidogo kuanzia mkwanja na nini.
Yeah.
Hem, tupe feedback kidogo, labda pengine mkwanja ambao pia tumeinvest kwenye production umerudi
Yeah, of course yes, kwa sababu ni album yenye mafanikio makubwa sana. Ya, kila siku numbers zinazidi kupanda na ukiona numbers ujue ndio hela ziko hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, support ambayo nimepata kutoka kwa mashabiki na nyinyi wadau wote imelipa, na that's why nimekuwa na nguvu ya kuweza kufanya vitu tofauti tofauti. Unajua nimetoka kutoa album juzi tu, lakini bado kuna mianya ya kutoa ngoma nyingine hits tunazisikia kama sijui nakuja ya Tommy Flavour, sijui Vavayo ya Whozu. Ni ngoma ambazo unaona kabisa nimeshiriki vyema na nikiwa na bado na energy. Kwa hiyo hiyo yote nimefanya kwa sababu ya the way ambavyo watu wamepokea kitu changu. Kwa hiyo ile furaha imenifanya mimi niweze kutengeneza muziki mingine tofauti tofauti, na bado muziki itatoka mingi sana kwenye huu mwaka. Yes.
Leo na mtu anaweza akazungumzia kwenye mtandao labda akaamua kukuita tu Tupac wa Bad Nation. Vipi?
Sidhani kama kuna mtu anaweza akatokea akaniambia hivyo.
Pengine kuna watu washaanza kucomment hivyo kwenye page yako.
Yeah, no. Sijaona.
Okay, Marioo, kwenye show yako uliyofanya Moshi, kuna t-shirt ambayo ulikuwa umepanda nayo jukwani, ilikuwa ina picha ambayo hatuwezi kusema kwamba ni Yesu, ila ni picha ambayo imekuwa ikitumika sana kwa imani ya Ukristo.
Yes.
Lakini nimeona pia kwenye chain ambayo uko nayo pia the same iko hivyo hivyo.
Yeah.
Ni kwamba ni aina ya muonekano hiyo unaipenda sana iwepo mwilini mwako, au ina kitu gani ndani yako mwenyewe binafsi, ukizingatia wewe ni Muislamu?
Unajua sometimes tunakuta tu vitu ambavyo vipo kimisingi sisi tunakuwa tunavifuata, lakini sio kwenye imani sana. Of course huyu ni mwana tu, sio Yesu pia, ni mshikaji tu Yesu. Kwa hiyo mwana tu katisha nini tunaenda naye Yesu, lakini yeah, sio chochote, sio kuhusu imani.
Unamkubali? Okay, sawa. Hapo hapo pia kwenye albamu yako ya The Kid You Know kuna ngoma ina sijui inaitwa nikosea jina kama nitakuwa nimesahau, ni Lonely, sijui imefanya na Louis pia.
Yes. Okay.
Sawa, yes.
Yeah, lonely, yeah.
Lakini ile ngoma ina kama version mbili. Kuna moja ambayo inaonekana uko wewe peke yako na Aba, right?
Yeah. Yeah, na Aba.
Lakini
Nyingine kuna Lui.
Yes. Iko Louis pia.
Sasa ya Lui imetoweka.
kuna Louis, lakini ya Louis imetoweka.
Yes.
Nini ambacho kilitokea kati yako na Louis? Lakini pia hapo hapo kuna tetesi kwamba kulikuwa kuna misunderstanding kati ya uongozi wako na uongozi wa Louis, kitu ambacho kasababisha mumtoe Louis kwenye
Yeah.
kibiashara.
Tofauti imetokea kati ya Louis na management yake. Wameshindwa kuelewana, so management yake haikutaka Louis awepo kwenye ile ngoma. Kwa hiyo sikuwa na budi kumtoa, japokuwa iliniwia ugumu kwa sababu walisema siku ya mwisho. Yaani nimetoa album tarehe 9, tarehe 8 wamesema kwamba bwana usiku, alafu bwana tumeshindwana hivi na hivi na nini. Kwa hiyo ikabidi mimi ni pale pale nibadilishe reverse. Yaani dakika ile ile nichanganyikiwa, lakini nikaona hivi vitu vidogo haviwezi kunishinda.
So
Mbele ya Malume nikabadilisha reverse asubuhi, kwa sababu ngoma zilikuwa zishapanda, ndio ukakuta ile verse ya Louis ikawepo, baadaye ikatoka. Lakini tukaipandisha pia na ile ngoma nyingine. Lengo ilikuwa ni kutoa ile ngoma ambayo Louis sauti yake ipo na management yake ilikuwa haitaki kwa sababu ya wenyewe, kuna kitu walishindwa kukubaliana baina ya Louis na management yake ya zamani.
Sawa, na tumeona hapo karibuni umeenda Dubai na umekaa muda, na mtu akikuona Dubai wewe ni msanii atakahisi pengine umeenda kikazi.
Yes.
Wengine wakahisi pengine umeenda kupumzika baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu album na nini.
Yeah. Kweli.
Okay, ni nini ambacho kilikupeleka Dubai na kipi ambacho umekuja nacho pengine kwa ajili ya mashabiki?
Ya, Dubai naenda tu kupumzika kwa sababu ya kazi na nini na kujipongeza kwa kazi nzuri. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya ikatokea kidogo ka kazi kadogo dogo nikaona fresh nikapiga, lakini mimi nilienda kupumzika tu.
Okay.
Yes.
The Kid You Know imetumia takriban maproducer kama 10 hivi au 9 kama sikosei.
Yeah, inawezekana, yes.
Inawezekana pia katika video kila ngoma ikatumia director wake kwa mujibu wa kutafuta ladha na flavor tofauti na aina tofauti za videos.
Inawezekana. Yeah, inawezekana kwa sababu mimi nataka kitu kizuri. Unaona kama let's say ngoma kama Mia Moja ipo kwenye album pia. Ame direct Fore. Fore ni kijana mpya. Ngoma kama My Life amefanya anaitwa Ezra Brown, ni kijana mpya, lakini DX amefanya director Ken. Kwa hivyo vivyo hivyo tutaendelea kufanya na watu bora zaidi ili tuweze kuona nini ambacho tunaweza kutupeleka mbele zaidi.
Okay, sawa. Mimi nina swali. Kumekuwa kuna kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Marioo, unapoenda kusaini na madistributor wa muziki wa kazi zako, vitu gani ambavyo huwa unavizingatia ili kesho na kesho kutwa tuje kuona labda maybe Kuna misunderstanding yote ambayo imeendelea katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Of course kuna wasanii ambao wanapitia hizo challenge, wanapost kuhusu ma distributor na management za nyuma.
Okay.
And of course uko na management huko nyuma. Unazingatia kitu gani katika ma distributor wako?
Binafsi mimi kama msanii na vitu vangu ambavyo nataka watu ambao wana distribute muziki wangu wafuate kuhusu mimi, lakini siwezi kuvisema hapa. Hicho tu.
La ushakupitia challenge yote kwenye distributors?
No. Yeah, of course. Of course, nishakupitia.
Ilikuwa ni kwenye swala malipo ma distributor kulipa haki yako?
Yeah. Ndio maana nikahama, nikaenda sehemu nyingine.
Kuhusu FA kuwa miongoni mwa
Nampa tu hongera, nimefurahi sana, nimefurahi kuchaguliwa kule, naona kabisa kwamba ni njia ambayo itakuwa safi kwetu sisi kwenye industry nzima hiyo.
Okay,
Shapata kuzungumza.
Sijapata nafasi ya kuongea naye lakini nimempongeza.
okay, swali la mwisho hapa.
Okay, sawa.
Moja kati ya kitu ambacho pia mashabiki zako wanakusubiria kwa hamu ni kuhusiana na kolabo yako na Davido. Mpaka leo hii haijatoka.
Tuseme inshallah. Yeah. Tuseme inshallah.
Haya.
Shukrani.
Tosha ndosha.